Ninaanza kudili kwanza na wao. Kuna watu wanajihesabia haki na kurushia mawe wengine. Kuna watu wameweka mawe mfukoni kwa ajili ya kuwarushia watu wengine, wakidhania kwamba wao wako salama sana, wakidhania kwamba wao wako safi sana. Lakini nikwambie, mtu mwenye hekima alisema hakuna mwanadamu asiyetenda dhambi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sulemani alisema hakuna mwanadamu asiyetenda dhambi. Alipokuwa anaweka wakfu hekalu, anasema Mungu, ikiwa watu wako wamekukosa na kuja kwenye nyumba hii iliyoitwa kwa jina lako, maana hakuna mwanadamu asiyefanya dhambi, uwasamehe dhambi yao, uwaponye e Bwana. Hayo ni maombi alikuwa anayaomba wakati anaweka wakfu hekalu. Kwa hiyo wanadamu wengi tunatenda dhambi, wakati mwingine tukiwa tunajua, wakati mwingine tukiwa hatujui. Sasa Yesu akasema ambaye hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kumpiga. Mimi sina shida na mambo yenu kwamba sijui Musa amesema nini. Sina shida na sheria ya Musa, sina shida na kazi yangu. Mimi ninachotaka tu ni ambaye hajafanya dhambi awe wa kwanza kumrushia jiwe. Hicho tu. Wengine mnaweza mkaendelea, lakini mimi ninachotaka ni yule wa kwanza, yaani ambaye ana haki. Lakini kwanza ukiangalia wale watu wote waliokuja pale hawana haki. Swala la kwanza kwamba hawana haki, huyu mwanaume, huyu mwanamke alikuwa anazini na jiwe, alikuwa anazini na mtu. Huyu mwanaume walimwachia wakamwambia, wewe mzee baba nenda, alafu tunamtaka huyu mwanamke peke yake. Ndio akampeleka kwa Yesu. Kwa nini kama ni watu wa haki wasingemleta na yule mwanamume? Kwa nini wanamleta mwanamke peke yake? Kwa hiyo hata wao wenyewe hawana haki. Tuachane na dhambi zao zote za nyuma, twende kwenye hii hapa ya leo. Kama ninyi ni watu wa haki na mko tayari kutoa adhabu, mwanaume yuko wapi? Yesu hakwenda huko. Yeye aliuliza tu ambaye hana dhambi, ambaye hana hatia moyoni mwake, awe wa kwanza kumpiga jiwe. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuinama chini na kuanza kuchora, wale watu wanasubiria majibu. Najua Yesu alipoanza kuchora, maandiko yanatuambia ardhi ndiyo inayobeba habari zetu. E ardhi, ardhi, e nchi, nchi, andika habari za mtu huyu. Habari zako zimeandikwa kwenye ardhi unayoikalia juu yake. Kwa hiyo mambo yako yote yanajulikana kwenye ardhi ambayo unakaa juu yake, kwa sababu ardhi imeandika mambo yako. Ardhi inajua ubaya wote ulioufanya tangu Januari mpaka leo. Hata kama wewe umesahau, kusahau haimaanishi hujafanya dhambi. Sasa tuko mwisho wa mwaka, hatupaswi kujihesabia haki. Ni ishu ya kuja kwa Mungu na kumwambia Mungu, kweli tulikosea. Hapa hatuna ujanja, hapa hatuna haki, hapa hatuna tunachoweza kusema Bwana kwa hili oh, tuko sawa. Rudi kwa Mungu kwa toba, mwambie kwamba Mungu, mimi nimekukosea. Nilikukosea nini? Hata sikumbuki tena, lakini najua wewe ni Mungu wa haki, unaweza kunisamehe na kunisafisha na uzalimu wangu wote. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo mwetu. Lakini tukiziungama na kutubu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe na kutuondolea udhalimu wetu wote. Kwa hiyo damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kututakasa. Mtu ambaye hana dhambi wala hahitaji damu ya Yesu. Damu ya Yesu ya nini sasa? Kama wewe ni mtakatifu, kama wewe ni msafi, damu ya Yesu ya nini sasa? Kwa hiyo tunahitaji damu ya Yesu kila siku kwa ajili ya kutusafisha. Kuna wakati tunawaza vibaya, kuna wakati tunanena vibaya, kuna wakati tunatenda vibaya, na hivi vinatunajisi, vinatuweka mbali na Mungu wetu. Lakini Mungu ni wa rehema. Unaporudi kwa Mungu kwa toba, Mungu anaweza kukusamehe, lakini hakusamehi peke yake, anakuondolea na udhalimu wako wote.